Chomoza, a hub of hope.
Naweza kusema katika kanisa letu mimi ndio wa kwanza kuwa profesa. Hivyo namshukuru Mungu kwa kuniinua hivi sasa. Mimi hapa nilikuwa mchungaji, baba yangu alikuwa na ng'ombe nyingi, lakini sasa ni profesa. Baada ya kutunukiwa uprofesa, mimi jambo la kwanza ni ku win souls into the kingdom of God. Watu wapate neno la kweli la uhakika, waokoke, wampokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Hao wakipata, wakimpenda Mungu, wakimpokea, maisha yao yatabadilika. Watakuwa na amani moyoni mwao, watakuwa na furaha moyoni mwao, nasi tutazidi kuwafundisha njia ya utakatifu ili hatimaye, maana hapa duniani tuko kwa kitambo tu, baadaye ukitoweka hapa duniani uingie juu mbinguni. Kwa viongozi wenzangu nasema, 1, kusoma hakuna mwisho. Pili, hudumu kwa moyo wako wote, ukiogopa siku moja utatoa hesabu mbele za Mungu. Kwa kufanya kazi ambayo Mungu amekuitia kikamilifu, na kama umeamua kuhubiri, hubiri Injili. Kama umeamua kumtumikia Mungu, uwe mwaminifu saa zote kwa Bwana aliyokuitia. Wengine wanaingia kwenye madawa ya kulevya, wengine wa kwenye disco, wengine wanakunywa mapombe, wengine nini, lakini wakisikiliza neno lile linaweka sawa tabia njema nzuri ambayo hata taifa letu linataka watu wenye tabia nzuri, na hatimaye waurithi ufalme wa mbinguni. Kuna watu si wote wanaweza kuwa waaminifu. Kuna wengine ni watu ambao imani zao ni za kubabaisha tu, lakini mtu mwenye imani iliyo sahihi atahubiri neno la kweli, na si kwa ajili ya manufaa yake, kwa manufaa ya wote wale wanaomsikiliza, na kwamba watalipokea lile neno libadilishe maisha yao. Nadhani kusudi la Mungu, kila mmoja wetu hapa ameitwa na Mungu kuingia mbinguni, lakini ni juu yako utampokea Yesu Kristo awe mwokozi wako. Ukisikiliza hilo neno, tutakuombea na wewe upate kuingia mbinguni. Maono ya kujenga hapa yalianza wakati tunaabudu Kisutu Primary School. Moyoni mwangu maono yakaja, nijenge mahali ambapo vijana watakuwa wanakusanyika, wanamsifu Mungu, wanamwabudu Mungu na wanasikiliza neno. Na ni kweli naona inaanza kutokea. Kama hii wanasema weekend worship, njoo Friday 9 p.m. wanajaa hivi kutoka sehemu zote za Dar es Salaam, anakwenda pale, wanaimba, wanaruka, wanafanya nini, lakini mwishowe wanapata neno. Ulisema kwamba wanatumia kwa manufaa yao. Si wote. Unajua kuna wengine ni sema wanatumia dini kwa manufaa yao ambayo si sahihi. They give an account before God. Wanatumia vibaya. Ghorofa ziko 5, 7, nataka zifike 12, bado 5, na tunataka kuanzisha chuo huku. Hivi sasa huku ni Teofilo Kisanji ndio wanatumia kama university, lakini baadaye, baada ya sisi kujipanga huku, tayari kamiti imeanza kufanya mipango ya kujenga chuo chetu sisi wenyewe, City Christian Center. Sisi tunaiombea serikali, viongozi wa mche Mungu, viongozi wa mwabudu Mungu, Fanye kazi kwa uadilifu. Hatutaki a corrupt government. Hatutaki government ambayo ni corrupt. Maintain your integrity. Kama wewe ni waziri, ni waziri kweli in the real sense. Lakini kama unakuwa pale kwa ajili ya manufaa mengine, rushwa, corruption zingine, no. Hayo ndiyo tunayosema sisi viongozi wa dini hatutaki yatokee katika serikali yetu ya Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Pombe Magufuli.
Kwanza niseme kwamba sisi serikali tumekuwa tunafarijika sana na kazi ambayo viongozi wa dini walio wengi wanafanya katika kuhakikisha kwamba wanatusaidia kudumisha amani ya nchi yetu, kwa sababu unafahamu, waumini wengi, viongozi wa dini ni wafuasi wa waumini wao ambao ndio raia wetu hao ambao ni wengi. Na sisi kazi ambayo tunafanya kupitia vyombo vyetu vya usalama ni kuchukua hatua za kisheria, lakini pale ambapo kazi nzuri inapofanywa na viongozi wa dini inapunguza hizi hatua kuchukuliwa, kwa sababu raia hao wanakuwa sasa wanafuata sheria kutokana na kupata chakula cha roho kutoka kwa viongozi wa dini.
Chomoza, a hub of hope.